Nimepata rafiki wa ajabu, hafananishwi na marafiki wengine. Yeye ni mpole na mnyenyekevu, rafiki wa kweli tena mwaminifu. Katika shida na majaribu mengi, rafiki zangu wote hunikimbia, yeye yuko na
Pepo na mawimbi vyasikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana. Vitu vyote vyamsikia, tulia, tulia, vitu vyote vya
Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 13, tukasoma hapo tutaona ni jinsi gani ambavyo Mungu anatambua hakika haya maumivu tunayoyapitia ni yapi, lakini anaahidi ya kwamba ipo siku kama sisi tutakaobaki tumesalia hapa. Anatuambia maneno ya katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, na haya maneno ni kwa wale tu ambao wamesalia wako hai, ni ujumbe wa kwenu, maana huyu aliyelala tayari kumbukumbu lake limefanyaje? Limesahaulika. Kwa hiyo tunachoambiwa ni kwa ajili yetu ambao tumesalia tuko hai. Na hii ni sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kwa hiyo kumbe tunapumzika. Tukifa tunafanyaje? Tunapumzika. Tunaamini kwamba Gothard, usiwe na wasiwasi, Mungu amempumzisha. Na kuwa na tumaini hili, kama takuwa katika mahali ambayo iliyo njia iliyo sahihi, tegemea kwamba hili litatokea. Sasa ujumbe huu uendelee kupatia matumaini ya pekee, na katika matumaini hayo ndio wakati ambao Mungu anatambua na pia ameonyesha ya kwamba ni jinsi tulivyo katika maisha haya, na yeye katika haya ameandaa sehemu ya kutupeleka. Kwa hiyo tutambue ipo siku tutakuwa pamoja naye. Hata pia tunaosikiliza vivyo hivyo kwamba Mungu anajua ipo siku tutaenda mahali ambapo ni pazuri, maumivu na kila kitu kitafanyaje? Kitasahaulika.
Kiukweli this old man alikuwa rafiki yangu sana, na actually mi huwa napenda sana historia, hasa kufahamu mambo ya zamani kidogo yalikuwaje ukilinganisha na sasa hivi. Ni mtu ambaye nikikaa naye moyo wangu ulikuwa unapata furaha na amani sana, na alikuwa ananifundisha vitu vingi vya huko zamani. Kuna maswali mengine tu binafsi ya kikorofi nilikuwa namuuliza kwamba zamani mabinti wa zamani walikuwaje, walikuwa wanaishije, vipaumbele vyao vilikuwa ni nini. Kwa hiyo maswali kama hayo nilitegemea sehemu pekee ambayo ningepata majibu ambayo ni sahihi ilikuwa ni kwake. Sasa na actually niliposikia kwamba anaumwa, nilijitahidi sana kumwomba Mungu amsaidie apone, lakini baadaye hali yake ikawa mbaya zaidi, wakampeleka hospitali ya rufaa Mbeya pale. Anyway, ni ujumbe ambao ulinisikitisha kwa sababu kuna vitu ambavyo kwangu vilikuwa adimu nilikuwa navipata kwake. Sasa nikawaza wapi pengine nitavipata. Probably kuna wazee wengi, lakini kwangu yeye alikuwa mtu wa kitofauti kidogo na mtu wa kipekee kidogo. Ilikuwa I had to accept reality kwamba the nature has taken its course. Mi naamini katika maombi, hasa maombi shirikishi. Kwa hiyo ndo sababu iliyonifanya nianze kutuma message kwamba jamani, please, muombee mama yangu, na nikaamini even if something had shocked her kupitia maombi, God could do something. Zaidi ya yote ninawashukuru kwa upendo wenu na kutoa muda wenu kuja kuniona. Kiukweli nimefarijika na nimefurahi. Mungu awabariki sana.
Yesu ni